Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wetu watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Bustani ya Ramadhani kupitia katika channel yako uipendayo ya Chatifu TV. Leo ni mwezi 24 Ramadhani, sawa na kuamkia usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa mwezi 27 Ramadhani. Ubavuni mwangu naye Al-Allama Al-Habib Sayyid Sheikh bin Bahasan Al-Jamalul Lail kutoka katika kisiwa cha Lamu huko Kenya. Al-Habibu huwa anakuja kila mwaka kwa watu tofauti katika maeneo ya kuja kusomesha darasa iliyofunguliwa miaka na wazee katika msikiti Gofu wa Zanzibar. Moja kwa moja, kabla sikumpa nafasi ya kuwasalimia, ningependa sana kukupeni sura ya maendeleo ya maisha yake katika kama hivi ilivyo. Al-Habib As-Sayyid yeye ni msimamizi wa taaluma katika Masjidi Riadha hapo Lamu, Kenya. Pia ni khatibu na imamu katika Masjid Nurain hapo Mombasa, Kenya. Al-Habibu ameniambia amesoma elimu yake yote kupitia kwa wazee wake hapo hapo Kenya, hasa katika kisiwa cha Lamu, na hakuwa ameondoka kuelekea katika nchi yote kutafuta elimu. Sisi kwa upande wetu tunasema alhamdulillah, alichokipata ni kingi. Mwenyezi Mungu amruzuku zaidi na tustafidi sisi kupitia kwake kutokana na elimu aliyokuwa nayo. Vile vile amepata shahada ya dawa. Dawa maanake kulingania Uislamu katika Al-Markaz katika Al-Azhar Sharif huko Masri. Pamoja na hayo amejikita zaidi sasa kutunga vitabu mbalimbali vya lugha ya Kiarabu, na tayari ameshachapisha vitabu viwili ambavyo viko njiani vinavyotoka katika maeneo vinavyouzwa. Tunamwombea kila la kheri katika haya aliyokuwa nayo, tuwe naye pamoja katika uhai wake, tuweze kuona na kustafidi elimu yake. Na kwa niaba ya uongozi wa msikiti Gofu, ningependa kumwambia sana Sayyid Bahsani kwamba karibu Zanzibar na karibu utusaidie kilichokuwa tunacho, lakini moja kwa moja nikupe nafasi Alhabib kuwasalimu mbele ya luninga yetu wapenzi watazamaji wetu ambao wako tayari kusikiliza kutoka kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wa TV Tifu, tawamkia mamkizi ya Uislamu, na ndiyo haya ambayo tumeyatanguliza. Kabla tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiye anastahiki shukurani, yeye kutuafikia kwanza tukawa ni Waislamu, kisha tukaweza kutembeleana, tukaweza kujuana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile shukurani zake amezipa nafasi pia watu tushukuriane na tutambuane. Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tushukuru uongozi wa Msikiti Gofu ambao kila mwaka huwa nikija na nikiwa ni mgeni wao, wakiongozwa na ndugu yetu mtukufu Said Muhammad bin Said Umar bin Said Ali Ali Sheikh Abubakar bin Salim.
Omar.
Hili ndilo jina lake maarufu ambalo lajulikana. Kwa hivyo tumshukuru nafasi aliyoichukua ya kuweza kurekebisha haya, na akaona kwamba na mimi naweza kuzungumza katika mada mbili ambazo leo tutazungumza Lailatul Qadri kama sura aliyoomba yeye, na baada yake tutazungumza mada nyingine ya zakatul fitri.
Sawa, ndio.
Kwa hivyo insha Allah taala tutaendelea na mada inshallah.
Inshallah. Shukran Alhabib. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kama alivyosema, yeye ndio kurejelea kwake na yeye ndio wa kuombwa.
Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie rehema zako katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia Mwenyezi Mungu tunakuomba uturuzuku taufik na kinga dhidi ya maasi na utukubalie amali zetu zote tunazozifanya katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba utujalie tuwe na unyenyekevu wa hali ya juu na subra ili kutenda vyema vizuri ibada tunazozitekeleza katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwisho utujalie mwisho mwema na tuwe katika waja utakaopata radhi zako katika masiku haya machache yaliyobakia. Nikiendelea moja kwa moja, kama alivyotangulia kusema, kipindi chetu hiki cha leo kitakuwa katika usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri. Alhabib, huu ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu uliofunika miezi mingi ambao ndani ya Qur'ani imetajwa miezi minne ni miezi mitukufu: Dhulqa'd, Dhulhijja, Al-Muharram pamoja na Rajab. Lakini tukisikiliza kutoka kwenu maulama, mnatuambia mwezi wa Ramadhani umefunika zaidi kutokana na mwezi wa Ramadhani umeshushiwa kwanza kwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani tumeweza kushushiwa kitabu kitukufu cha Qur'an al-Karim. Mwezi wa Ramadhani ambapo tukiangalia katika sura ya ushindi katika vita vya Badri umepatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hili kumi la mwisho, kumi ambalo tukiachia makumi mawili yaliyopita nyuma, kumi la rehma, kumi la maghfira, na sasa tumo katika kumi la atika minan nar. Mwenyezi Mungu atutoe shingo zetu katika moto fi Rabbil alamin. Usiku huu umejificha na siku moja ambayo tunawita Lailatul Qadri, khairu min alfi shahr. Hatuujui siku gani, hatuelewi umejificha katika sura gani, Mwenyezi Mungu hakuufafanua. Kwa hiyo tunaomba nafasi kupitia kwako Alhabibu uelezee machache katika usiku wa Lailatul Qadri ili tupate kustafidi kwako na wapenzi watazamaji tupate kutoka kwenu, mtusikilize, tuwe pamoja naye Habib ili tupate faida kutoka kwake. Falyatafadhal Alhabib.
Rahman Rahim. Yaqulu tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mada hii si geni kwa wasikizaji na kwa Waislamu wote, kwa sababu yazungumzwa kila mwaka na yafahamika, lakini kwa sababu wadhakirhum biayamillah, Qur'ani yatuambia wakumbushe watu mabadiliko na mambo ambayo kwamba yamo katika mwaka mzima. Ndio tumependa tuizungumze Lailatul Qadri, si kwa sababu haijulikani, lakini ni kwa sababu kila mwelezaji ana namna yake ya kuieleza mada.
Ndio, sawa sawa.
Kwa sababu hiyo Lailatul Qadri, kabla ya kuieleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawa zitu sehemu tatu.
Naam,
Mwenyezi Mungu amegawa, kuna sehemu ambazo ni muhimu bora kushinda sehemu nyingine, na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia ni bora kushinda watu wengine.
ndio.
Na hapa huwezi kusema tu bila kufafanua, kwa sababu itafahamika pengine tukusudia ukabila, tukusudia nchi.
Tayib,
Mwenyezi Mungu alipotuambia kuna watu ambao ni bora kushinda wengine, akusudia ucha Mungu.
tayib.
Inna akramakum inda Allahi atqakum.
Inda Allahu atqakum
Kadhalika Mwenyezi Mungu amewajalia watu wengine wewe ni bora kwa kutuambia minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa.
wasiddiqina washuhada wasalihin wa husna ulaika rafiq.
Mwenyezi Mungu alipojalia sehemu zikawa ni bora nyingine kushinda sehemu nyingine, ni pale alipoijalia Makka, akaijalia Madina, akaijalia Baitul Muqaddas, na hizi zimethubutu utukufu wake kwa nasi ya Qur'ani na kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini haina maana kwamba ikiwa kuna sehemu nyingine zilizopitiwa na watu watukufu, zilizotokea mambo matukufu, kwamba hazitokuwa na ubora, kwa sababu Qur'ani yakubali kitu kiasi, na hii kiasi yakubalika katika sharia. Uislamu wapelekwa na mambo manne. Wata kwamba sisi tumezoea sana kwamba Qur'ani, Uislamu wapelekwa na Qur'ani na hadithi.
Lakini baada ya Qur'ani na hadithi kuna kitu ijma, mambo kwamba hayakutajika ndani ya Qur'ani yametokea kwa ulimwengu wetu huu wa sasa, ulama wakakubali, wakakaa, wakatoa uamuzi katika jambo kama lile. Kuna kitu qiyas, kitu hiki kimekuwa hakifai katika Uislamu kwa sababu kadha wa kadha, basi na hiki kingine pia nacho huwa hakifai kulingana na kile ambacho kimekuwa. Kwa mfano sisi tumeambiwa tembo, khamri halifai. Sasa ni khamri tu ndio haifai, na kila ambacho kitafanana na khamri chalewesha, chapoteza wakati, chapoteza afya, chapoteza mali, kitakuwa nacho hakifai, kwa sababu ni kiasi ya khamri ambayo kwamba imeambiwa wazi wazi haifai. Kwa hivyo katika Qur'ani kuna, katika Uislamu kuna Qur'ani na hadithi na ijma'i na qiyas. Sasa ikiwa sehemu fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza na kuzifanya ni sehemu tukufu kwa sababu ya kupitiwa tu na watu fulani au kwa sababu Mwenyezi Mungu tu ametaka, bila shaka na sehemu nyingine nazo zafaa ziwe tukufu, kwa sababu utaona katika Qur'ani kuna sehemu ambayo mitumi wenyewe walisimama wakaomba kwa kuona maajabu yaliyotokea.
Tayib,
Kwa mfano Sayyidatuna Maryam mamake Nabii Isa ilikuwa akilelewa na Sayyidina Zakaria. Sayyidina Zakaria ni mtumi. Kila Sayyidina Zakaria akiingia kwenye chumba chake aona matunda na chakula ambacho hakijui chatoka wapi, mpaka akawa amuuliza Sayyidatuna Maryam, anna laki hadha, chakula hiki chatoka wapi? Sayyidatuna Maryam amwambia, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka pasi na hesabu.
bighairi hisab.
Qul huwa min indillah. Hapa Nabii Zakaria alikuwa ana haja sana apate mtoto na akiomba siku nyingi, lakini alipoona mambo kama haya, na haya yaitwa karama, sababu Sayyidatuna Maryam hakuwa mtumi na mambo ya kiaina namna hii huambiwa ni karama kwa mtu ambaye kwamba si mtume, na huambiwa ni miujiza kwa mtu ambaye ni mtume. Sayyidina Zakaria ni mtume, lakini alipoona hapa mahala pana siri, ndio Qur'ani ikatuambia hunalika daa Zakaria rabba, hapo ndipo Zakaria naye akamuomba Mola wake, ima ni hapo au ni wakati huo. Sasa ikiwa Nabii Zakaria aliomba kwa sababu ya kuona mambo aliyoyapata Sayyidatuna Maryam, bila shaka pale mahala pana utukufu. Ahlul Kahfi walizikwa mahala fulani, ikawa wale ambao kwamba wao wamewazika wakajenga msikiti kwa sababu ya ukumbusho, bila shaka pana utukufu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amewajalia watu fulani wana utukufu, sehemu fulani zina utukufu, kadhalika kuna na